Wengine kuna taabu yanisogeza kwake, naijua si hasira, ila mapenzi yake. Niishipo duniani nitufani daima, anilindapo rohoni nitakaa salama. Unificha, unificha, unificha ubavuni mwake, unificha, unificha Bwana, unificha, unificha Bwana, adui hatanipata. Unificha Bwana, adui hataniona. Unificha ubavuni mwako, Bwana ni nuru yangu, tena wokovu Bwana, adui hataniona. Unificha ubavuni mwake, Bwana ni nuru yangu, tena wokovu wangu, Bwana ni ngome yangu, tena uzima wangu. Nimwogope nani? Nimwogope nani mimi? Nimwogope nani? Nimwogope nani mimi? Piga vigelegele kwa Bwana. Tufani ijapovuma nami nikisumbuka, kuona pa kujificha mkononi mwa Mungu, adui wakiniwinda, Yesu atanificha. Wachawi wakiniwinda, Bwana atanificha. Unificha, unificha, unificha ubavuni mwake, unificha, unificha Bwana, unificha, unificha Bwana, adui hatanipata. Unificha Bwana, adui hataniona. Unificha ubavuni mwake, Bwana ni nuru yangu. Wataliwa wao, wale wote wakuwindao watawindwa wao, waliokuteka nyara watatekwa wao, waliochimba mashimo waingie wenyewe. Ninalindwa, ninalindwa mimi, ninafichwa, ninafichwa mimi. Bwana anilinda, Bwana anitunza, adui hamtanipata. Ninalindwa na Bwana, ninalindwa,
Karabosa rimandarabosa kariandarabosa. Ninakutukuza mfalme wa wafalme, ninaliinua jina lako wewe Mungu mwenye nguvu, wewe Baba wa milele, maongeo ya enzi yako yasiyoweza kuangushwa Jehova, wewe uliyeiumba misingi ya nchi, wewe ambaye umetanda mbingu pasipo nguzo, wewe ambaye unavifanya viumbe majini viishi na vilivyo juu ya nchi vikaishi. Ndivyo Bwana ambaye unafanya hata vilivyo visivyoonekana, unatupa kuelewa viko visivyoonekana, na vile tunavyoviona ni kazi yako Jehova. Hata kwa hivi leo tunaamini ya kwamba neno lako liko mahali hapa ili kuifanya Bwana vile visivyoonekana kwenye imani zetu vikawe dhahiri kwenye macho yetu. Maana uliposema na iwe nuru, ikawa nuru. Uliposema na tumfanye mtu kwa sura yako, na tukafanyika kama ulivyosema. Ndivyo tunatumaini jioni ya leo. Yako mambo ambayo Bwana yameshindikana, leo hii yatakwenda kuwezekana. Iko mifupa mikavu ambayo leo itavaa ngozi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Jehova kwa uwepo wako mahali hapa. Asante kwa neema yako ambayo iko mahali hapa. Asante kwa mamlaka yako ambayo iko mahali hapa. Maana wewe Mungu wetu ni moto ulao. Maana mahali ulipo wewe hapa mapepo hayakai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Riakarabo sandarabo likadababa senderebosaka riakarabo sandarababa riamaterebo senderebo zalaba riakarabo senderebosa rimasekerebo sokorobosa rimasenderebosa riakarabababa rimasekeribondorobo. Sante Jehova, asante Jehova, asante kwa ajili ya jioni ya leo, asante kwa sababu unaponya binti yule. Na watu wote na tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Piga tena kwa Yesu makofi na vigelegele. Piga tena kwa Yesu makofi na vigelegele. Nisikie mtu mmoja mwenye uhai anasema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Nina uhai ulioko ndani ya damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Niombe ukae kwa kiti chako cha baraka kwa muda wetu mfupi tulio nao, ambao mtumishi wa Mungu ninamuita Bishop Malo ametuambia muda wetu umeenda, na mimi nitakuwa mwaminifu kutumia muda huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Binafsi nimshukuru Mungu kwa sababu ya neema hii nimepata jioni ya leo pamoja na wewe ambaye uko mahali hapa. Natumaini kwamba liko neno jema zuri na linafaa sana zaidi ya vile ninafikiri, lakini vile Mungu anakuwazia mema. Haleluya. Majina yangu naitwa Wilson Dalali. Ninaishi Dar es Salaam, ni mume wa mke mmoja na watoto watatu. Bwana asifiwe. Wawili ninaishi nao duniani, mmoja ni anaishi mbinguni. Haleluya. Haleluya. Unajua wakati mwingine tukiokoka tunawaza kimbingu mbingu, si ndio? Haleluya. Kwa hiyo hatuna shaka na habari za. Na kwa namna nyingine tena niseme mimi ni mbegu pacha ya Dreamers Gospel Church. Haleluya. Nafikiri kama watu wa kwanza kuijua Dreamers Gospel Church ilikuwa ni Mr. Malo na Wilson Dalali. Haleluya. Lakini ilikuwa katika ulimwengu wa roho. Mungu akatuonyesha katika roho. Lakini atukuzwe Mungu ambaye alizifanya mbingu na nchi kwa neno. Vile tunavyoviona leo Mungu alivitoa kwa neno, visivyoonekana vikaonekana. Haleluya. Kwa hiyo nina ujasiri kusema wewe ambaye uko Dreamers Gospel Church, kama Dreamers ilianzia kwenye maono na mambo yakawa wazi, na leo uko hapa unaona, maana yake hata mawazo yako ambayo umekuwa ukiyapeleka kwa Mungu mahali hapa yatakuwa wazi. Si utapiga makofi na namna gani kunielewa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wenye haki wangu wataishi kwa maana.
Pengine anasema kwa imani Henoko kabla ya kutwaliwa alishuhudiwa moyoni mwake kwamba amempendeza nani? Sasa na mimi ninasema kabla ya mambo yako kudhihirika, ninachoweza kukupa ushuhuda kwamba mambo yako ni dhahiri na yanaenda kufanikiwa. Kwanza ni Dreamers zilianzia kwenye ndoto, halafu ikaja kwenye mawazo, halafu ikaja kwenye vitendo. Leo si matendo bali tunamtukuza Bwana aliye juu. Haleluya! Ndivyo na mawazo uliyo nayo kwamba yako kwenye kichwa chako, usimshirikishe kila mtu. Haleluya. Maono huwaga yanachosha kusimulia. Leo mtumishi wa Mungu Pastor Maro angekukuta mtaani akakwambia, unajua nina maono ya kujenga kanisa la mabati pale Nala, ungesema huyu naye ananiletea stori gani? Haleluya. Lakini kitu dhahiri huko una enjoy mahali hapa. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo nami nina furaha na niseme tu kwamba yawezekana nisimalize somo langu kwa sababu ya kujitambulisha na ile fulani iliyo nayo. Haleluya. Lakini ninajua kwa ile sehemu ndogo ambayo utaipata kwa neno la Mungu itakuvusha mahali. Kwa sababu Mungu wetu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakacho. Na mimi ni mbegu pacha ya Dreamers Gospel. Nilichokuja kupanda ulikuwa huoni mahali upaone. Haleluya. Ulikuwa umekuja Nala huoni fursa, fursa uione kwa jina la Yesu. Haleluya. Unajua kwa nini ninasema hivi? Kwa sababu Dar es Salaam tumeenda, tumezaliwa kijijini, Kigoma ndani. Haleluya. Tumeenda hatujasoma, tumeenda hatuna biashara, lakini leo tupo Dar es Salaam, ni wachungaji, tunaongoza wasomi na wafanya biashara. Haleluya. Haleluya. Ni jambo gani lililo gumu la kumshinda Mungu wetu?
Hakuna. Puliza.
Sasa ni jambo gani mwenye haki anayeishi Nala akimwomba Mungu litashindikana? Haleluya. Ninasema macho yako yapokee kuona fursa ambayo huwezi ukaiona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Piga, piga, puliza, puliza, washa.
Haleluya. Kwanza niwashukuru kwa sababu nikupongeze pia Bishop kwa sababu una kanisa ambalo lina nia ya kwenda mbinguni. Na wewe ambaye ni vile mtu anaweza akatunza maneno ya Mungu, sio kusikia. Mungu anamchukua Yohana hadi kisiwa cha Patmo, anamwambia kwa kanisa lililoko Efeso andika.
Hallelujah. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kanisa lililoko wapi? Andika.
Nala.
Kama una ndoto halafu hujui umuhimu wa notebook, ndugu yangu, ni sawa na kujenga nyumba juu ya mchanga.
Yes.
Halo, ni sawa na kujenga nyumba juu, upepo ukija nyumba haibaki. Kwa sababu gani? Misingi ya ufahamu hutegemea kukicha na nini unasikia, lakini neno hutunza yaliyopita. Na ndio maana Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu. Kama yasingeandikwa ungejuaje? Alo, alo, hata wanaofunga ndoa wajiulize, mnapendana kwa maneno, ila kufunga ndoa mnafunga kwa maandishi. Mkitaka kuachana lazima hati ya ndoa ionekane, halafu hati ya kuachana iandikwe. Kwa nini msiachane kimaneno maneno?
Power.
Halo, waenda mbinguni tulioko hapa tunasikia. Ninasema na wewe, hii ni dira ya mbinguni, lakini na ya duniani. Kama Roho asipokuongoza kuyatenda yote, hata ya duniani Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote
Tazidishiwa.
Halafu imeandika tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye
nguvu.
Haleluya. Yesu anapandishwa mlimani na shetani ili ajaribiwe. Anamwambia imeandikwa. Sikiliza, shetani anaelewa umuhimu wa imeandikwa, alafu mtu wa Mungu asijue umuhimu wa ime, utapasua. Shetani anasema imeandikwa, atakuagizia malaika na watakuchukua miguu yako isijikwae. Yesu akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu. Kumbuka Yesu ametoka mbinguni anakuja duniani kukomboa ulimwengu, lakini anakuja na kanuni ya imeandikwa. Halo, jali sana kuandika kile ambacho umefikiri. Yangu mimi ipo. Haleluya. Sio iko nyumbani. Mimi siku ya kwanza tunafunga na kuomba kuombea Dreamers Gospel Church, mimi niliandika. Halo? Halo? Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.